La Bwana wetu Yesu Kristo. Karibu tuendelee na mtiririko wa madarasa yetu ambayo yamekuwa yakikuelimisha na kukupa ujuzi wa neno la Mungu, ujuzi sahihi wa kile ambacho Mungu anatufundisha katika Biblia. Tunakusihi uangalie hapo kwenye skrini yako kitufe hapo chini uweze kukibonyeza ili uwe sehemu ya familia ya Wana Tuijue Kweli. Wewe unapata taarifa kila tunapoingiza somo jipya, ikusaidie kuwa na mfululizo mzuri wa kuendelea kujifunza Biblia na kupata ujuzi wa neno la Mungu. Lengo hasa ni ili uweze kuondokana na tamaduni na mapokeo ya wanadamu, uanze kumwabudu Mungu sawasawa na maagizo ya neno lake. Mwisho wa siku ni hitimisho la kupata wokovu na kupata tumaini la uzima wa milele. Somo tutakaloenda nalo siku ya leo ni Pasaka, na mimi naye kuletea somo hili naitwa Mwalimu Justin Ruaha. Nikusihi uweze kushirikiana nami tunapoendelea na somo hili, na ninaamini kwamba litakusaidia kuweza kupata taarifa sahihi kutoka katika Biblia kuhusiana na kitu hiki Pasaka, ambacho naamini kwako sio kigeni kama wewe ni mshirika wa jamii ya Kikristo, lakini pia kama wewe ni mtu wa dini nyingine itakusaidia sasa kujua Pasaka hii ni nini na ina mambo gani ndani yake. Twende katika somo letu, na tunapoanza somo hili tunaiangalia kamusi yetu ya Kiswahili sanifu ambayo inaelezea Pasaka kuwa ni sikukuu ya kusherehekea kufufuka kwa Yesu Kristo. Kwa maneno mengine, ni sikukuu ambayo Wakristo wanasherehekea kufufuka kwa Mwokozi wao Yesu Kristo. Nini kilitokea hata Pasaka ikahitajika? Kwa sababu toka mwanzo katika maandiko hatukuona kitu kinaitwa Pasaka. Katika Mwanzo sura ya 15 mstari wa 13 tunamwona Mungu akizungumza na Ibrahimu, anamwambia maneno haya ambayo ninakwenda kuyanukuu: ujue hakika kwamba uzao wako utakuwa mgeni katika nchi isiyo yake, watawatumikia watu wale, nao watawatesa muda wa miaka 400. Mwanzo sura ya 15 mstari wa 13. Lakini katika Kutoka sura ya 12 mstari wa 40 na 41 maandiko tena yanarudia maneno yale yale: basi wana wa Israeli kukaa kwao, maana muda waliokaa ndani ya Misri ulikuwa ni miaka 430. Ilikuwa mwisho wa miaka hiyo 430, ilikuwa siku ile ile ya kwamba majeshi yote ya Bwana yalitoka nchi ya Misri. Kumbe ni kweli alichokisema Mungu ndicho kuja kutokea. Wana wa Israeli walifikaje Misri? Hawakutekwa, walijipeleka wenyewe kutokana na njaa kali iliyotokea katika nchi ya Kanani walikokuwa wanaishi. Walienda Misri. Wakati huo Yusufu tayari akiwa ni waziri mkuu katika nchi ya Misri. Na kwa sababu yake yeye Yusufu, wana wa Israeli walipofika Misri walipokewa vizuri na Farao, na walikuwa ni familia ya watu 70 tu kama maandiko yanavyosema katika Mwanzo 46 mstari wa 27, Kutoka 1:5, Kumbukumbu la Torati sura ya 10 mstari wa 22 na Matendo sura ya 7 mstari wa 14. Walifikia na kuishi eneo la Gosheni ambalo Yusufu aliona kwamba linafaa kwa familia yake, kwa sababu alikuwa ni jamii ya wafugaji, na akawaombea Farao kibali, wakapata nafasi ya kuishi huko. Mwanzo 45 mstari wa 10, 46 28 mpaka 34, lakini pia Mwanzo 50 aya ile ya 8. Waliishi kule Gosheni na kustawi na kufurahia maisha na kuendelea na kazi yao ya ufugaji. Lakini baada ya Farao yule aliyefanya kazi na Yusufu kufa, Farao mpya aliingiwa na hofu kwa sababu wana wa Israeli walizidi kuongezeka. Maandiko yanaonyesha kwamba aliona kuwa wanakuwa tishio kwa usalama wa nchi yake, sababu wanaweza kuwa waasi ama kushirikiana na maadui wa kuja kuishambulia nchi yake. Kutoka sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 8 inaonyesha hivyo, Na jinsi alivyojaribu kuwapunguza, kuwaangamiza, lakini haikuwezekana. Majaribio yake yote haikuweza kuwapunguza, badala yake waliendelea kuzidi na kuongezeka, kwa sababu mkono wa Mungu ulikuwa pamoja nao. Mkakati wake katika Kutoka sura ya kwanza mstari wa 15 mpaka 17 unaonyesha kwamba alifeli kabisa kwa mikakati aliyofanya ya kuweza kuwapunguza. Alipoona ameshindwa, aliamua kuwafanya watumwa na kuwapa kazi ngumu sana na hata kuminya wao. Kwa maamuzi haya Farao huyu, ndiyo yale maneno ya Mungu aliyomwambia Ibrahimu katika Mwanzo 15 mstari wa 13 yakawa yametimia, kwamba uzao wa Ibrahimu watakuwa watumwa katika nchi sio yao. Ina maana utumwa sasa ukaanza rasmi. Maandiko yanasema katika Kutoka sura ya 5 mstari wa 6 mpaka aya ile ya 9 kwamba na siku ile ile Farao waamuru wasimamizi wa watu na manyapara wao akisema, msiwape watu tena majani ya kufanya matofali kama mlivyofanya tangu hapo, na waende watafute majani wenyewe, lakini hesabu ya matofali waliokuwa wakifanya toka hapo wekeni hiyo hiyo, msipunguze hata kidogo, kwa maana ni wavivu hao. Kwa hiyo wakapiga kelele wakisema, tupe ruhusa twende tumtolee Mungu wetu dhabihu. Wapeni watu hao kazi nzito zaidi, waitaabikie, wala wasiangalie maneno ya uongo. Huo ni mstari wa 16. Farao aliona kama vile kumbe hawana kazi za kutosha, ndio maana wanaweza wakapata nafasi ya kupiga kelele. Kwa hiyo akazidi kuongeza mzigo wa kazi kwa ili kuendelea kuwatesa. Miaka 430 ilipokaribia, Mungu aliwahurumia watu wake na kuamua kuwakomboa. Tunapata ripoti hii katika Kutoka sura ya 3 mstari wa 7 mpaka ule wa 9. Nitasoma. Bwana akasema, hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimesikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao, maana nayajua maumivu yao, nami nimeshuka ili niwaokoe na mikono ya Wamisri, niwapandishe kutoka nchi ile hata nchi njema, kisha pana, nchi iliyojaa maziwa na asali, hata mahali pa Mkanaani, pa Muhiti, pa Mwamori na Mperizi na Muhivi na Myebusi. Basi tazama, kilio cha Waisraeli kimenifikilia, tena nimeyaona hayo mateso ambayo Wamisri wanawatesa. Kutoka sura ya 3 aya ya 7 mpaka ya 9. Lakini Farao hakukubali kuwaachia wala hakutaka kabisa kutambua mamlaka ya Mungu pale alipomtuma Musa na Haruni waende kuzungumza naye. Maandiko yanatoa ripoti hii katika Kutoka sura ya 5. Tutasoma aya ya kwanza na ya pili, lakini pia tutaendelea na aya ya 3 mpaka ya 5. Hata baadaye Musa na Haruni wakaenda wakamwambia Farao wakisema, Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, wape watu wangu ruhusa waende ili wanifanyie sikukuu jangwani. Farao akasema, Bwana ni nani hata nisikie sauti yake na kuwapa Israeli ruhusa? Anaonyesha kiburi na maneno ya dharau. Anaendelea kusema katika aya ya 3 mpaka ya 5, mimi simjui Bwana wala sitawapa Waisraeli ruhusa waende zao. Wakasema, Mungu wa Waebrania amekutana nasi, twakuomba tupe ruhusa twende safari ya siku 3 jangwani kumtolea dhabihu Bwana Mungu wetu, asije akatupiga kwa tauni au kwa upanga. Mfalme wa Misri akawaambia, enyi Musa na Haruni, mbona mnawaachisha watu kazi? Enendeni zenu kwa mizigo yenu. Kisha Farao akasema, tazameni, watu wa nchi sasa ni wengi, nanyi mnawapumzisha wasifanye mizigo, wasichukue mizigo yao. Kwa tendo lile la kukataa kumsikiliza Musa na Haruni, na hili alilolifanya lilimkasirisha sana Mungu kwa sababu ilikuwa ni kiburi. Hivyo akaamua kutoa adhabu Kwa Wamisri. Tunapata ripoti hiyo katika Kutoka sura ya 5 aya ya 22 mpaka ile sura ya 6 mstari wa kwanza. Na katika eneo hili tunapata mfululizo wa mapigo ambayo Mungu aliweza kuyatoa kwa Wamisri kwa sababu ya kiburi cha Farao. Mapigo haya nitayataja na maandiko yake kwa faida yako mtazamaji wetu, ili uweze kupitia maandiko hayo na kuona, na naamini kwamba umekuwa ukisikia habari hizi. Pigo la kwanza ni maji kuwa damu, Kutoka sura ya 7 mstari wa 20 hadi 25. Pigo la pili vyura wengi, Kutoka sura ya 8 mstari wa 5 mpaka wa 7. Pigo la tatu chawa wengi, Kutoka 8:16 hadi 19. Pigo la manzi wengi, Kutoka 8:20 hadi 24. Pigo la tano tauni ya wanyama, Kutoka 9:1 hadi 7. Pigo la sita majipu makubwa katika Kutoka sura ya 9 mstari wa 8 hadi wa 12. Pigo la saba mvua ya mawe, Kutoka 9:13 na 12. Lakini pigo la nane ni nzige, Kutoka sura ya 10 mstari wa 12 hata ule wa 15. Pigo la tisa nchi kuwa giza kwa siku tatu, Kutoka sura ya 10 mstari wa 21 mpaka ule wa 29. Pigo la 10 ni vifo vya wazaliwa wa kwanza wa Wamisri, na Mungu alisema kwamba ni wazaliwa wa kwanza wa wanadamu na wanyama, Kutoka sura ya 12 mstari wa 29 mpaka 31. Na kwa pigo hili Mungu aliweza kumfanya Farao asalimu amri na kuwaruhusu wana wa Israeli kuondoka kama yeye alivyotaka. Ni kwamba Waisraeli walifanywa kwa watumwa katika nchi ya Misri ambako walikimbilia kwa sababu walikimbia njaa iliyokuwa imewakumba katika nchi ya Kanaani. Walipoendelea kuzidi na kuongezeka, na yule Farao aliyewapokea amekufa, yule Farao aliyefuata aliweza kuwafanya kwa watumwa kwa sababu aliogopa kwamba ni wengi wanaweza wakaja kuasi ama wakashirikiana na maadui kutoka nje wakaipindua nchi yake. Utumwa ambao Mungu alikuwa ameutabiri katika Mwanzo sura ya 15 mstari wa 13. Na kwa sababu hiyo, baada ya mateso kuwa makubwa, Mungu aliamua kuja kuwakomboa na ndipo akaanzisha Pasaka. Tutakapoendelea na somo hili sasa, utaona Mungu alifanya nini hata sikukuu hii ya Pasaka ikatokea, lakini pia utajua Pasaka maana yake nini, ili unapoendelea kusherehekea sikukuu hiyo ama kujua ukweli kuhusu sikukuu hiyo, uwe unafanya kwa namna ambavyo Mungu anataka.